Norwegian Dawn Cruise ambayo imewahi itua pwani ya Kenya. Meli hiyo ina watalii 2000. Hii au haya yanajiri baada ya jitihada za serikali kujaribu kukuza sekta ya utalii wa kigeni nchini. Akizungumza wakati wa kupokea watalii, mkurugenzi mkuu wa bandari ya Mombasa Captain William Ruto amesema hii ni ishara ya mapatano ya Kenya na nchi za ughaibuni, na kama serikali wataendelea kuwakumbatia watalii kama njia ya kubuni nafasi za ajira nchini. Aidha, serikali imeombwa kubuni miundombinu ili kuvutia watalii zaidi.
And we are here to support the tourism. You are free to visit our small city here, the Port of Mombasa, and also enjoy the white beaches in the port in the city of Mombasa. So for us as KPA, we just want to appreciate, and we say we will continue supporting the country's cruise tourism.
We are looking forward to come back here in this nice port. On behalf of my officers and crew and Norwegian Cruise Line, we are really looking forward to come back here and hopefully at one day we can have Mombasa as a turnaround port in future.
And on top of that one, we want to congratulate our Kenya Tourism Board, we want to congratulate the KPA for all these ones. It is a part of growing our cruise tourism, and this is just the beginning. Last month in December, we also received a cruise ship, and we hopeful next month also MSC is coming back here. So as Mombasa County, ours is to build a conducive environment for tourism growth.